Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata wasaa wa kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu anataka kusema nasi katika neno lake siku ya leo. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia kupitia kwenye Facebook, kwenye YouTube pamoja na podcast, mafundisho ya Neema na Kweli yanakuwa posted kila siku. Kusudi la vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa kama ya mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, ili ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo, utende kama Kristo, ili upate matokeo kama ya Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa mahususi kukusaidia wewe uweze kufikiri kama Kristo, ili uweze kuwa na matokeo kama ya Kristo. Zingatia pia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama unasema wewe ni Mkristo, basi unatakiwa uishi kwa imani. Maanake neno linasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na naamini kabisa sababu kwamba unanisikiliza sasa hivi ni kwa sababu una kiu na shauku ndani mwako ya kumpendeza Mungu. Hivyo namna pekee ambayo Biblia inatueleza ya kumpendeza Mungu, actually tuna namna mbili. Moja ni imani na nyingine anasema ni kuenenda katika Roho, somo ambalo tutaangalia huko mbele. Kwa hiyo basi fanya maamuzi sahihi kwa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Huyo ndio mwanafunzi wa Kristo. Vipindi hivi sio kwa ajili ya wanafunzi wa Musa. Vipindi hivi ni kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, vipindi hivi vitakupa shida. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Musa na umeonyesha shauku unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi tunakukaribisha. Vipindi hivi vitakufaa na vitakufikisha kwenye kile kiwango ambacho unakitaka. Tumeanza somo letu jipya hapo siku ya jana. Leo tunaendelea nalo somo linaloitwa kusudi la kuumbwa mwanadamu, kusudi la kuumbwa mwanadamu. Na katika kipindi kilichopita nilizungumza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo nilizungumza, nilisema kwamba Wakristo wengi wanajifunza neno ama wameenda makanisani. Nikizungumza Wakristo wengi nazungumza pia pamoja na watumishi. Sijasema wote, lakini nasema kwa asilimia kubwa kwamba wanajitahidi kujifunza neno pasipo kujua chimbuko, pasipo kurudi mwanzo. Nikakwambia ni kama mtu anaenda kuangalia sinema ama anaingia kuangalia tamthilia, ameikuta iko katikati, hajui ilipoanzia. Hivyo ni vigumu sana kujua inaelekea wapi. Itakuchukua muda mrefu mno unless umepata mtu akueleza, akwambia kwamba huyu hapo ni fulani na huyu hapo ni fulani, huyu hapo na huyu hapo wana shida hii na hii na hii, lakini huyu hapa na huyu hapa ni mara mpaka mtu akuelezee. Kwa hiyo na wewe pia ukitaka kujitambua na kuelewa kwa nini uko hapa duniani na kuweza kuelewa kazi kamilifu ya Yesu Kristo na kuweza kuelewa kwa nini Yesu Kristo alikuja na nini matunda ya Yesu Kristo kuja, kazi ya msalaba ilikuwa ni kwa ajili gani, bila kujua mwanzo ulivyokuwa, kazi yote ya Yesu Kristo kuielewa itakuwa ni vigumu mno. Kwa hiyo ndio maana tukasema tunarudi sasa kuangalia kusudi la kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa nini Mungu amekuumba wewe? Bila kuweza kujibu hilo swali, maisha yako hapa duniani yatakuwa ni maisha yaliyo magumu sana. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu kwa kutupa maelekezo kwamba anataka mimi na wewe tuzungumze, tuweze kujitambua, tuweze kuelewa kwa nini Mungu alituumba hapa duniani. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili nililosema, nikasema kwamba huwezi kuangalia swala la mwanadamu kuumbwa hapa duniani kama hujajua sifa na tabia ya Mungu. Nikasema changamoto nyingi wanaopitia Wakristo wengi ni kwa sababu mtizamo wao kuhusu Mungu hauko sahihi. Mtizamo wao kuhusu Mungu umepungua. Sasa kumbuka Biblia inasema, Bwana Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 2 hadi wa 3, anasema kama vile ulivyompa wote wenye mwili awape uzima wa milele. Alafu mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa kadri ninavyomjua Mungu na kwa kadiri ninavyomjua Yesu Kristo, anasema huo ndio uzima wa milele. Na kwa maana hiyo kama Mkristo ulitakiwa ujifunze zaidi kuhusu Mungu, ujifunze zaidi kuhusu Yesu Kristo kuliko vitu vingine vyote. Sasa tunafahamu leo tuna mafundisho chungu mzima. Wengine wanafundisha kuhusu madhabahu, kuvunja madhabahu, wengine wanafundisha sijui kuhusu kurudisha nyota, wengine tumemwacha kujifunza kuhusu Yesu Kristo na Kuhusu Mungu ambaye ni baba yetu, na tumeenda tunajifunza vitu vingine vyote ambavyo havichangii katika uzima wa milele. Kwa hiyo mafundisho ya Neema na Kweli yamejikita, tunajikita kumfanya mtu ajitambue yeye na atambue uhusiano wake na Mungu kupitia Yesu Kristo, na atambue Yesu Kristo nani, Mungu nani katika maisha yake, na zaidi ya yote kwamba azidi kukua katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa tukasema, nikakwambia kati ya kitu ambacho Mungu aliniagiza mwaka 2009, alisema ukienda ukaweza kuwaelimisha Watanzania, ukawaambia kwamba mimi sio Mungu ambaye ni katili, mimi sio Mungu ambaye sipendi ustawi wa watu, mimi sio Mungu ambaye niko kinyume na watu. No, no, no. Sema nenda kawaambie mimi ni Mungu ambaye niko upande wao. Akaniambia ukiweza kuwaonyesha Watanzania mambo matatu kuhusu mimi, kwamba mimi ni Mungu niliye mwema, mimi ni baba niliyejaa upendo na rafiki mwaminifu, utakuwa umefanya kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana basi nikakwambia kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yamejikita katika engo hiyo. Sasa tukasoma katika kipindi kilichopita Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Mungu anasema kumbukeni mambo ya kale. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Alafu 2 anasema mimi ni Mungu hakuna aliye kama mimi. Kwa hiyo anasema hakuna Mungu mwingine, lakini 2 anasema hakuna aliye kama yeye. Anakueleza kwa nini mstari unaofuata. Anasema natangaza mwisho tangu mwanzo. Anasema natangaza mambo ambayo hayajatokea bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo nikakwambia kwamba Mungu anapokusudia jambo, Mungu anapokuwa amesema kitu, hakuna anayeweza kubadilisha, hakuna anayeweza kutengua. Kusudi lake linasimama milele. Na nikakupeleka kwenye Zaburi ya 33 mstari wa 11. Tusome chap pale ili tupige hatua. Zaburi ya 33 mstari wa 11. Anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasema shauri, maana yake mawazo yake, mawazo yake yanasimama milele na makusudio ya moyo wake vizazi na vizazi. Kwa hiyo kama amekusudia kitu na hakuna anayeweza kubadilisha hicho kitu alichokusudia kuhusu mwanadamu, maana yake ni kwamba kizazi kimoja hadi kizazi kingine hadi kizazi kingine kitakuwa hivyo hivyo, hakuna anayeweza kubadilisha. Na ndio maana somo letu linasema kwamba kusudi la kuumbwa mwanadamu. Tukiweza kujua kusudi la kuumbwa mwanadamu ni nini, then tunafahamu kwamba kusudi hilo linasimama milele, kizazi kimoja hadi kizazi kingine, hakuna anayeweza kubadilisha, hakuna anayeweza kugeuza. Sijui kama tunakwenda sawa rafiki. Lakini pia nikakupeleka kwenye Malaki 3:6, anasema mimi ni Mungu nisiyekuwa na kigeugeu. Tafsiri nyingine zinasema kwamba mimi ni Mungu nisiyebadilika. Kwa hiyo sio tu kwamba kusudi la Mungu linasimama milele, lakini pia anasema kwamba yeye hana kigeugeu, yeye habadiliki, yeye hageuki. Kwa hiyo kwenye sifa na tabia yake ndicho anachozungumza. Sasa baada ya kusema hayo, twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza pia jana tukaangalia vitu vichache, najaribu kukumbushia tu ili tupige hatua. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikakwambia kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu alitaka mimi na wewe tumjue, na njia source kamili, source chanzo kamili cha kumjua Mungu ni Biblia. Sasa najua kuna watu wengi wanasema kwamba na revelation, ufunuo. Yes, ufunuo, revelation, ufunuo, funuo zote zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu pamoja na neno wanakubaliana ni kitu kimoja. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 anasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho, na wote hawa ni mmoja, wanapatana kwa habari moja. Kwa hiyo haiwezekani ukapewa ufunuo na Roho Mtakatifu ambao unakinzana na neno la Mungu. Never, never. Na watu wengi sana nimeona siku hizi hasa makanisa ya kiroho wanapinga sana neno la Mungu, wanasema mafunuo bwana, sisi tunataka mafunuo, hatutaki neno. Wewe unachezea shilingi chooni. Wewe unasema kwamba hutaki neno kwa sababu tu unaufunua Roho Mtakatifu. Actually umekamata nafsi yako unaichezea kwenye mlango wa jehanamu. Acha hiyo kitu. Ufunuo wowote wa Roho Mtakatifu lazima ukubaliane na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Sio lazima ukubaliane neno kwa neno, lakini sifa na tabia. Si Roho ni Roho wa Mungu, Roho ni Roho wa Yesu Kristo, na kwa maana hiyo hawezi kwenda kinyume na neno. Kwa hiyo picha ya kwanza ambayo Mungu anataka sisi tujue, tumuelewe, anataka sisi tujue kwamba yeye ni Mungu mchapakazi. Hajaanza kutueleza kuhusu yeye mwenyewe hapa kwa kusema kwamba yeye alikuwa anafanya hukumu siku hiyo. Maana picha watu wengi walionayo kuhusu Mungu ni hukumu, Kwamba Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anahukumu, anapiga, anashambulia kukosea na kutupa jehanamu. No, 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 Mungu hayuko namna hiyo. Huyu Mungu amejaa upendo mno kiasi kwamba alimtoa mwana wake wa pekee akafa ili kuokoa ulimwengu mzima. Si upendo wake ni wa ajabu mno. Anapenda kwa sababu ni upendo. Kwa picha ya kwanza ambayo Mungu anataka tuone kuhusu yeye kwamba yeye ni Mungu mchapakazi. Na picha ya pili anataka tujue kwamba yeye ni Mungu muumbaji. Kazi yake anatengeneza vitu ambavyo havipo. Kama kitu hakipo atatengeneza. Kwa kama na wewe una changamoto tu unapitia, kwamba Mungu anataka ujue kwamba ana uwezo wa kuumba. Ana uwezo wa kuchapa kazi akaumba. Sasa tuendelee kidogo. Nikakuonyesha ule mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo kitu kingine ambacho anataka ukione ni hichi kwamba anasema dunia ilikuwa ina giza, ilikuwa ina utupu, ilikuwa ina vurugu, haijakaa sawa sawa. Anasema lakini pamoja na giza hilo, pamoja na utupu, pamoja na ukiwa, roho ya Mungu ilikuwa juu ya uso wa maji. Kwa nini roho ya Mungu ilikuwa juu ya uso wa maji? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa Mungu. In fact ungeweza kuongeza pia kusema kwamba Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa Yesu Kristo na mtendaji mkuu wa Mungu. Chochote ambacho Mungu anataka kitimie duniani, Roho Mtakatifu ndio anakitekeleza. Chochote ambacho Bwana Yesu anataka kitimie duniani, Roho Mtakatifu ndio anatekeleza. Yeye ndio mtendaji mkuu. Sasa kwenye hili giza nikatokea mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nikakwambia jana kwamba ukiingia kwenye chumba chenye giza ukakuta vitu vimevurugika, kitu cha kwanza kama akili yako inafanya kazi vizuri, utawasha taa ili uone hizo vurugu zilizoko ndani ya nyumba na ujue kitu kipi kinakaa wapi. Kwa hiyo Mungu naye akaamuru nuru. Na nikakuonyesha jana kwenye neno, kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105, anasema neno lako ni taa kwa Kiswahili moja anasema ni mwanga wa njia yangu na taa ya miguu yangu, kitu cha namna hiyo, si ndio? Kwa maneno lako ndo linanipa mwanga. Na mstari wa 130 akasema kufafanushwa kwa maneno yako kunatia nuru na kunampa mjinga ufahamu. Kwa hiyo nikakwambia kitu cha kwanza kama unataka kurekebisha maisha yako yaliyojaa vurugu, kitu cha kwanza ni kupata maarifa, ni kupata ufahamu. Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza kabisa ni kupata ufahamu. Na ndio maana Ibilisi hapendi watu wapate ufahamu. Ukisoma katika mfano wa mpanzi Mathayo 13 ukaanza mstari ule wa 18 19 pale, Bwana Yesu anasema na hawa ndio waliopandwa kando ya njia, walipolisikia lile neno na hawakupata ufahamu, akaja adui akalinyakua toka mioyoni mwao. Maana yake nini? Anasema watu waliposikia neno la Mungu, kwa kweli neno halikuwa limefafanushwa na kwa hiyo hawakupata ufahamu. Kumbuka ufahamu unaambatana na nuru. Anasema adui akaja akalinyakua mioyoni mwao. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba adui hakutaka kuliacha ile neno ndani ya mioyo yao, kwa sababu alijua kwamba watakapopata ufahamu italeta nuru. Ikileta nuru, huyu mtu ataanza kuona wapi pa kurekebisha katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema kitu cha kwanza, maombi bila neno unapoteza muda wako. Maombi lazima yaende sambamba na neno. Na neno sio neno tu, neno kwa maana ya kupata maarifa kutoka katika neno. Na ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwa kila siku kwa ajili ya kukuletea hayo maarifa. Sasa tuendelee. Tunafahamu baada hapo Mungu akaumba, akaumba, akaumba mbingu na nchi, akaumba mimea, akaumba samaki wa baharini, akaumba wanyama, akaumba. Sasa nataka tuanzie mstari kama wa ngapi? Na hiyo story ni ndefu, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Twende tuanzie mstari wa 24. Ameshaumba vitu vingi sana, tuangalie vitu vichache vya mwisho anavyoviumba kabla ya mwanadamu. Anasema, ama tuanze mstari wa ngapi? No, ngoja turudi nyuma, tuanze mstari wa 20. Kumbuka ameumba vitu vingi tu huko, lakini nataka nikuonyeshe tu, nikupe picha. Anasema Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Kwa maana amzungumzia samaki na hapa ndege. 21. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. 22. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Zingatia, wote waambiwa wazae wakaongezeke, hawajaambiwa watiishe nchi. Alafu anaendelea 23 anasema ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya tano. Alafu 24 Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, wanyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. 26 Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa tunaanza somo letu. Sikiliza rafiki, tunapata picha kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza kwamba Mungu ameumba mbingu na nchi. Sawa? Na ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza kidogo, huo mstari wa kwanza hapo, ngoja nikusomee, kuna kitu nataka ukione kwa sababu Kiswahili kuna maneno mengine inatunyima. New King James Version anasema hivi, in the beginning God created the heavens and earth. Yaani mbingu imewekwa katika wingi. Kwa hiyo hakuumba mbingu moja. Aliumba mbingu heavens. Kwa hiyo ina maana ni mbingu zaidi ya moja. Na tunafahamu tunaposoma kwenye maandiko, Paulo anasema nafahamu mtu mmoja alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna mbingu ya kwanza na kama kuna mbingu ya tatu ndio ina maana katikati kuna mbingu hapo. Na wengi wanaposema, na ndivyo hata mimi nakubaliana nayo kwamba mbingu ya kwanza ni hii ukinyanyua macho unaiona, hiyo ya blue iliyoko juu yako ambayo kuna mawingu. Alafu mbingu ya pili ni kule ambako macho yako hayawezi kuona, na kwa maana ndo wanapokaa mapepo na mavitu gani na mavurugu vurugu mengine. Alafu mbingu ya tatu ni kule ambako Mungu mwenyewe anakaa na ufalme wake na utawala wake, kwa maana ya makerubi sijui na maserafi na kitu gani na kitu gani. Sasa najua kuna watu wakifanya maombi wanasema wanafungua mpaka mbingu ya saba. Tafadhali kama una mstari kwenye Biblia unaosema kuna mbingu saba, naomba unitumie. Mimi sijakutana nao bado na nina shauku kwelikweli ya kujua kwamba kuna mbingu saba. Maana saa nyingine tukiomba vitu ambavyo havina msingi wa neno kama nilivyokuambia, unajiingiza kwenye matata. Kwa hiyo kwa wasikilizaji, yeyote anayesikiliza, kama unafahamu mstari wote unisaidie na mimi, kwa sababu na mimi najifunza kutoka kwa watu. Naomba unitumie mstari kwenye Biblia unaosema kuna mbingu saba. Kuna mbingu ya saba. Naomba unitumie. Nitashukuru sana kuweza kunitumia. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo anasema aliumba mbingu plural, wingi. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuumba mbingu, then akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Baada ya hapo akaanza kutenga mbingu na nchi, vikatenganika. Baadaye akatenga maji na ardhi, vikatenganika. Baadaye akatengeneza mwezi na nyota na jua, vikawa hivyo. Baadaye akaamuru kuwe kuna miche ya kondeni, miche ya kondeni ikawa hivyo. Baadaye akasema kwenye bahari kuwe kuna samaki, samaki wakawepo. Kwenye anga kuwe kuna ndege, ndege wakawepo. Baadaye akaumba wanyama juu ya nchi. Baada ya kumaliza, anayeumbwa wa mwisho kabisa ni mwanadamu. Mwanadamu ndio ambaye anaumbwa wa mwisho. Kwa hiyo maana yake unapata picha gani? Nataka upate picha hii kwamba kila kitu ambacho Mungu alikiumba, tunaposoma kuanzia Mwanzo 1, alikiumba kwa ajili ya mwanadamu. Si watu wengi hawajui. Si aliumba kila kitu kwanza, akaja akamtengeneza mwanadamu wa mwisho. Na alipomtengeneza mwanadamu akampa mwanadamu udhibiti, utawala wa hivi vitu vyote ambavyo alikuwa amevitengeneza ama ameviumba. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwa ujasiri wote kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili ya mtu wake Adamu, kwa ajili ya mwanadamu. Tuko sawa sawa rafiki? Ingekuwa mwanadamu aliumbwa wa kwanza alafu ndo baadaye, haiendi hivyo. Mungu aliumba kila kitu kwanza, alimwandalia mwanadamu mazingira mwafaka, alafu baada ya hapo ndo akaja akamuumba mwanadamu. Kumbuka somo letu linasema kusudi la kuumbwa mwanadamu duniani. Sawa? Kwa hiyo twende ule mstari wa 26. Mwanzo 1:26, tuangalie tena kitu pale. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie kwenye huu mstari hapa. Sawa? Kitu cha kwanza, kwa wale wasomaji wa Biblia wanajua, ama walio kwenye vyuo vya theolojia wanafahamu kuna kanuni inaitwa kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Alafu pia kuna kanuni nyingine inasema kanuni ya matumizi. Kanuni ya matumizi. Kwa hiyo tunaona kwenye Mwanzo 1:26 kwa mara ya kwanza tunatajiwa mwanadamu, ama tunatajiwa kuhusu mtu, ama mwanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie huyu mwanadamu alivyotajwa, nini kilisemwa kuhusu yeye. Kwa mara ya kwanza mwanadamu anatajwa kwenye Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo ungeweza kusema kusudi la mwanadamu kuumbwa hapa duniani ni ili atawale. Sasa naomba nikusomee kwenye lugha ya Kiingereza, imekaa vizuri kidogo, alafu nitaifafanua. Na kwenye Kiswahili saa nyingine naona wameleta tafsiri inachuja. Tafsiri inachuja. Twende kwenye New King James Version.
New King James Version anasema, then God said, let us make man in our own image according to our likeness. Alafu inachofuata anasema, let them have dominion over. Let them have dominion. Anamaanisha anasema na tuwape. Let them have. Sasa kwenye Kiswahili anasema tuumbe kwa sura, anasema wakatawale. No, no. Tafsiri sasa kwamba na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, na tuwape mamlaka ya kutawala. Dominion, dominion. Na actually dominion kidogo inakuwa ni Kiswahili chake inakuwa ni ngumu kidogo, lakini tutumie tu hivyo mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mwanadamu alivyoumbwa pale bustani ya Eden, aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na baada ya kuumbwa akapewa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama walioko juu ya nchi na kila kitu kiendacho na kitambacho juu ya nchi. Kwa alipewa mamlaka. Kwa hiyo kusudi la mwanadamu kuumbwa duniani ni ili aweze kutawala, ni ili aweze kudhibiti, ni ili aweze kusimamia vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa ameviumba duniani na kwenye mbingu. Na ndio maana unaona tutaangalia huko mbele tunavyoenda, dhambi ya Adamu haikuchafua duniani, ilichafua mpaka mbinguni, kukuonyesha mamlaka ambayo Adamu alikuwa amepewa ilikuwa ni heavy. Sasa anasema na tuumbe mtu na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, na tuwape mamlaka ya kutawala. Ni muhimu sana sababu kwenye Kiswahili anasema tu, kala kwenye Kiswahili anavyosema, kwenye Kiswahili anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki. Si inachuja. Inachuja. Let them have, ndo napenda let them have, kwa sababu alipewa mamlaka. Nasisitiza hili kwa sababu huko mbele tutaona jinsi ambavyo Adamu na Eva walirubuniwa na Ibilisi, alafu wakaleta shida katika hii dunia. Kwa hiyo mwanadamu, kusudi la mwanadamu kuumbwa duniani ni ili atawale. Ndio kusudi la wewe kuumbwa. Na kusudi la wewe kuumbwa ni ili utawale hapa duniani. Kwa hiyo kazi ya kwanza aliopewa mwanadamu baada ya kuumbwa, tunaposoma kwenye Biblia, ni kazi ya kutawala. Kutawala nini? Angalia. Anasema Mungu akasema na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa Ibilisi analijua hili, na ndio maana Ibilisi akaja na mpango wa kigenius, mpango wa hatari kweli kweli, yani ameusuka kabambe. Akafundisha Wakristo kwamba sisi tukishaokoka tunatakiwa tuende mbinguni. Si, kwa Wakristo huwa hawawazi kutawala hapa duniani. Na kusudi la Mungu, kumbuka ni Mungu ambaye anasema natangaza mwisho tangu mwanzo. Nikisema shauri langu, anasema natangaza mambo ambayo hayajatokea bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatimiza mapenzi yangu yote. Anasema mimi ni Mungu nisiyekuwa na kigeugeu, mimi ni Mungu nisiyebadilika. Anasema kwamba kusudi lake lilikuwa nini? Ni ameumba mwanadamu na akampa mamlaka ya kutawala hapa duniani. Kutawala nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama walioko juu ya nchi, kila kitu kinachotambaa juu ya nchi, na kutiisha nchi. Kwa hiyo kusudi la kuumbwa mwanadamu ni awe mtawala hapa duniani. Kwa hiyo kama wewe hautawali hapa duniani, maana yake ni kwamba unakwenda kinyume na makusudi ambayo Mungu alikusudia juu ya maisha yako. Swali langu ni hili, wewe ndo unayetawala mazingira ama mazingira yanakutawala wewe? Kama mazingira yanakutawala wewe ni kwa sababu haujajitambua kwamba uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ili utawale kila kitu. Kumbuka unatawala kila kitu isipokuwa mwanadamu mwenzako. Unatawala vitu vingine vyote isipokuwa mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo sasa vipindi hivi tunataka katika somo hili ni kuonyesha namna ambavyo utarudi kwenye nafasi yako uweze kutawala kila kitu katika mazingira yako. Na muda umetuishia rafiki.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali linasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, unasema Allah, kumbe mambo yenyewe ndio haya, kwamba kumbe mimi ni muumbaji, nimeumbwa ili niwe muumbaji kama Mungu alivyo muumbaji. Yes, hatua ya kwanza kabisa ya kurudi katika sura na mfano wa Mungu ni wewe kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo kama unataka kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kuomba na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukujenga na kupatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Naomba utuandikie, tujulishe mahali ulipo. Si watu wanavyookoka mbinguni wanasherehekea, na sisi tunataka tusherehekee, tuungane na mbinguni. Wewe ulipozaliwa mara ya pili mbinguni wanafurahia. Kwa hiyo tuandikie, tujulishe mahali ulipo, ili tuweze kufurahi pamoja na wewe, ili tuweze kusherehekea pamoja na wewe. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.